Mungu siku ya leo bado nataka niongee kuhusu tapping the anointing. Say tapping the anointing. Rudia tena, sema tapping the anointing. Sijui kama nitatumia haya maneno kupokea ama kuvuruta ama kunyonya upako. Hiyo ndio naona kama itaingia vizuri zaidi. Kunyonya upako, kunyonya upako. Na kuna neno niruhusu kwanza nitangulie na kusoma hili andiko kwa wale ambao tunakuaga pamoja na wao kwa maombi through our WhatsApp group. Nilikuwa nimetuma hili neno la Mark chapter 24. Hadithi hiyo ni kubwa kuanzia 24 mpaka 34. Na sorry wale ambao sijaweka kwa hiyo WhatsApp group bado nitawaweka. Niliwaambia muwe mnanikumbusha niweka mugathumburaga tumaundu-inĩ tumwe, na sio mimi peke yangu admin, tuko na watu wengine ambao ni admin wanaweza pia kukuweka na tusaidiane. Kwa hiyo praise be to God. Kuna kitabu cha Mark chapter 5 verse 24 up to 34. Hii hadithi ni kubwa na ninaweza kuisoma. Let me read it. So Jesus went with him. A large crowd followed and pressed around him. And a woman was there who had been subject to bleeding for 12 years. She had suffered a great deal under the care of many doctors and had spent all she had. Yet, instead of getting better, she grew worse. When she heard about Jesus, she came up behind him in the crowd and touched his cloak, because she thought, if I just touch his clothes, I will be healed. Immediately, her bleeding stopped, and she felt in her body that she was freed from her suffering. At once, Jesus realized that power had gone out from him. He turned aloud in the crowd and asked, "Who touched my clothes?" "You see, the people crowding against you," his disciple answered. "And yet you can ask, who touched me?" But Jesus kept looking aloud to see who had done it. Then the woman, knowing what had happened to her, came and fell at his feet, and trembling with fear, told him the whole truth. He said to her, "Daughter, your faith has healed you. Go in peace and be freed from your suffering." But Jesus was still speaking. Oh, nilikuwa nafikisha 34. Bwana Yesu abariki neno lake. Nasema nizungumza siku ya leo kuhusu kunyonya, kunyonya. Kama vile yule mtoto ambaye ameshikwa pale na Mama Samson ananyonyaga. Nasi tunyonye nini? Tunyonye nini? Upako, ama tunyonye nguvu. Upako, jina lingine la upako ni nguvu, ama tunyonye mafuta. Haleluya! Atanyonya mpaka unaona kametoa makai kwa sababu ya vile kamenyo. Ona ithuĩ tunyonye mpaka mafuta, mpaka tunone spiritually in the mighty name of Jesus Christ. Sasa hii hadithi inaelezea kuhusu huyu mwanamke alikuwa na shida, kama vile ninajua kila mmoja wetu aliye ndani ya nyumba siku ya leo uko na shida. Kuna mtu ambaye ananisikia hana shida?
Kila mtu ambaye ananisikia ako na shida. Kile kinakuaga ni vile mashida huwa haitoshani. Ile shida uko nayo sio ile shida niko nayo. Ile shida uko nayo sio ile shida iko na mzee wetu pale chairman. Lakini kila mmoja ako na shida. Ngai tutiaranirie andũ a Ngai. Ĩyo ũguo thĩinĩ wa Mwathani. Nikisema shi unamalizia da. Kila mmoja ako na shi. Amen. Nikiomba Mungu awasaidie tunyonye nguvu zenye zitaondoa yale mashida ambayo tuko nayo. Because everybody has got a problem. Sasa huyu mwanamke, hebu sikia, kuna mtu ameshaenda kwa Yesu Kristo na amemwambia twende kwangu, mtoto wangu ni mgonjwa, ako karibu kufa. Na naye yule mwanamke ako na shida, amekuwa akienda kwa hospitali, na the more anaenda kwa hospitali the more shida inaendelea kuongezeka. Akajua nikienda kwa Yesu niguse angalau niguse pite la nguo yake, hii shida ya ugonjwa huu wa kutoa damu itaondoka. Na yule mwanamke akanyemelea katikati ya watu wengine wako na shida, na mmoja wao Yesu anaenda kwake, kwa maana shida yake ni mbaya sana. Unaweza angalia shida yako ufikirie ni mbaya, kuna mwingine ako na shida mbaya kuliko yako. Sijui kama unanishika. Nasema unaweza angalia shida yako uone kama ni mbaya. Mama Leon, unaweza angalia situation yako uone kama ni mbaya, lakini huyo umeketi na yeye yake ni mbaya kuliko yako. Na huyo angalia aliye karibu na wewe, mwambie najua uko na shida kubwa kuliko mimi. Bwana Yesu asaidie sana. Kĩbara kĩrĩa ũrarũa nĩ kĩritũ gũkĩra kĩrĩa niĩ ndĩrarũa. Nĩtũranyitana. Sasa huyo askari mtoto wake ako mgonjwa kwa hali mahututi, na Yesu anaenda kwake. Na huyu mwanamke mwingine ako na magonjwa miaka 12 ametoa damu, na the more anaenda kwa hospitali, the more shida inaendelea kuongezeka. Na wote wako na Yesu. Na katikati ya wale wengine kuna wanafunzi, kuna watu wengine, wote wameenda kwa Yesu na wote wako na mashida. Ni vile haitoshani. Nasema kila mmoja uko na shida, ni vile mashida yetu haitoshani. Si tunajua alipoenda kwa yule nani Jairo alipoenda kwake, si tunajua alienda akaponya akafufua mtoto. Hiyo shida zilikuwa kubwa zaidi. Mtoto mpaka ameshakufa. Mtoto ameshakufa because alikuwa hali mahututi. Zote tumekusanyika mbele za Mungu katika uwepo wa Mungu, na tunataka suluhisho ya yale mambo yanayotutatiza. Kuna mambo yanatatiza ndoa ambazo ziko hapa. Bwana na mke hawaelewani, hawapatani, hawasikizani. Watoto wamekuwa katili, watoto wamekuwa hawasikii wazazi wao. Umesukumwa na mashida ya kifedha mpaka unajikuna kichwa, ni kama hujajikuna unajikuna tena. Unaangalia wenzako mliotoka na wao shule, unaona wao wamesoka sana, wewe umeachwa nyuma sana. Unaangalia ndugu zako, unajaribu kujikompea, unaona hauwezi kompea. Hiyo yote ni mashida tunapitia. Unaangalia hali ya maisha yako vile unazunguka mahali pamoja, unaumia moyoni mwako. Mwingine unasikia wewe ni mgonjwa, unasikia maumivu mwili wote, yote ni mashida. Lakini Yesu yuko hapa na yuko tayari kuondoa yale mashida yote. Nasi tuko na jukumu ya kunyonya zile nguvu ako nazo. Maandiko inasema Yesu alikuwa na nguvu za kwenda kufufua mwana wa Jairo, Yesu ako na nguvu ambazo zinaweza leta ufufuo wa kazi ambayo imeharibika. Yesu ako na nguvu ya kutengeneza mambo ambayo imeharibika. Mwanamke akajua Yesu yuko na nguvu na anapita, akasema sitapitwa, naenda kumgusa. Nawe nikiomba Mungu akusaidie usipitwe. Ambia mwenzako sitakubali kupitwa. Nisaidie, ambia mwenzako sitakubali kupitwa. Nataka hata mimi anaposhughulikia wengine, hata mimi anishughulikie. Hata mimi hakuwa na shughuli na yule mwanamke. Anaweza kuwa hana shughuli na wewe, lakini unaweza chukua hatua mpaka ushughulikiwe akiwa hakuwa na shughuli na wewe. Ninasema hakuwa na shughuli na huyu mwanamke. Inawezekana hana shughuli na wewe, lakini yako na uwezo wa kuachilia nguvu zake zikafanya kazi kwako, na hata wewe ushughulikie wengine wanaposhughulikiwa. Mwanamke akapenya katikati, akagusa pindo la nguo ya Yesu, nguvu ikatoka, na kwa lugha ingine akagusa pindo la Yesu akanyonya nguvu. Tena mundu kuoka hinya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatoa nguvu kutoka kwa Yesu, akanyonya nguvu ambazo zilikuwa zienda zikafufue mtoto wa Jairo. Niwe mwana nika ya roho. Taruwe. Kwa mfano, ninaweza kuwa niko na shilingi, nipeane mfano ya nini? Niko na shilingi 5,000, nataka kwenda kulipa house rent. Ni kwa safari ninaenda kulipa nini? Ile nyumba pengine ninakandia elfu ngapi? Ni 5,000. Tukutane na wewe ukiwa na hali fulani na sina pesa nyingine ni ile 5,000. Sasa vile utaokea hali yako ifanye nirudi kwa mfuko nichomoe 1,000 ama 2,000 nikupatie, na ilikuwa iende ilipe nini? Sasa umepunguza nguvu ya kwenda kulipa nini? Umenipunguzia nguvu niliyokuwa nayo ya kwenda kulipa rent. Nitanyitana. Ilikuwa namna hiyo kwa Yesu Kristo. Alikuwa na nguvu ya kwenda kufufua mtoto wa Jairo. Mwanamke akaja. Kama jana tulikuwa tunatembea na Jose. Tulikuwa tumevaa ile kauda, ile suti yetu inakuwaga imefanana. Ile inaitwaje hiyo suti ya aina hiyo? Ile ya shati na mfuto inafanana. Inaitwaje hiyo suti ya aina hiyo, Baba Lewis? Tuseme hiyo. Sisi tunaiona. Si mnajua kuna kasuti kako kanafananaga na ka Jose. Tulikuwa tumevaa jana, tulikuwa tunaenda visiting kwa kina Ifri. Sasa tulipotoka gari pale MKU, mimi na Jose tukafuka kwa barabara, nikawa nimetoa shilingi 50, nimelipa mtu wa tuktuk, nikampakishiwa change ya shilingi 10. Tulipovuka kwa barabara, katoto kengine, katoto kadogo, those street children ni watoto wazuri, Bwana Yesu asifiwe sana. Kasichana kakubwa na katoto kengine kadogo. Hao kasichana kakubwa rika ya nani? Rika ya kale kasichana kanakuaga ka hapa Mali. Bwana Yesu asaidie sana. Kalika kakubwa kidogo. Praise be to God. Sasa hapo kasichana nikasikia kameniambia, kalituambiaje Joseph ikiwa na wewe na mko smart. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kalisema na mko smart ama na mko sawa. Hapo kasichana na mko sawa. Nikafurahia, nikapituka, nikakaambia asante. Nikapituka nikaona kale katoto wako nako. Nikarudi kwa mfuko, kaninyonya ile 10 nilikuwa nimepewa change. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa maana kalinigusa na ile maneno ya kuniambia na mko sawa. Tulikuwa tumetoka nyumbani kwenda kwa barabara mpaka huko. Hakuna mtu mwingine alikuwa ametuambia tuko sawa. Lakini kalipotuambia tuko sawa, nikarudi kwa mfuko nikakapatia. Bwana Yesu asaidie sana. Halo. Kwa maana kalinigusa, nikapea kama watoto walikuwa naye. Nao akasema asante.
Kwa maana kalifanya nini? Kalinigusa. Wengine wako just kwa street wanaomba, si baba unipe nini? Unipe 10. Si aniko unipe 20, just that. Na unakuta unampita tu alikwambia tu hivyo. Lakini ukipita hivyo Baba Levis na upatane nao wakakwambia, na aniko uko smart, Bwana Yesu asifiwe sana. Kagusa moyo wako, hata kabla hajakwambia unipatie, unaingia kwa mfuko unakapati. Hivyo ndivyo tunavyoweza kumgusa Mungu. Na huyu mwanamke Yesu alipokuwa anapita, akanyoosha mkono, akagusa pinde la nguo yake, akamgusa, akanyonya sehemu ya kufu iliyokuwa iende ifufue mtoto wa Jairo. Halo? Sana sana kumi kama hiyo ama pau kama hiyo, ukiwa na Jose, ninaenda ninamnunulia switi ya mti, ninaenda ninamnunulia matunda ama maboichini. Lakini sasa nimenyonywa, sitamnunulia switi ya mti ama sitanunulia ile matunda. Wĩ andũ a Ngai, rĩrĩa yugo thĩinĩ wa Mwathani ũkorwo nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga. Sasa yule mwanamke akanyonya nguvu zilizokuwa ndani ya Yesu Kristo, na hapo hapo uponyaji akapokea. Endelea usome hiyo neno kwa wakati wako vizuri, ili kuichie vizuri. Na alipopona kasikia niko huru. Yesu akapituka, akasikia kuna mtu amenigusa, na akauliza, nani huyo amenigusa? Nikiomba Mungu akusaidie uinuke na umuguse Yesu Kristo, that you may touch Jesus Christ. Ngai ũguo thĩinĩ wa Mwathani. Petero na Yohana na wengine wanamwambia, si unaona tuko wengi sana hapa, na unauliza swali ya aina hiyo, na unaona vile hata tumefinyana. Yesu akasema, simaanishi kufinyana, simaanishi kugusana, yani simaanishi, na kuna mtu amenigusa, si kugusa, kuna mtu amegusa moyo wako. Nĩtũranyitana? Kwĩ mũndũ wahutia ngoro yakwa. Kuna mtu amegusa moyo wa Yesu, maana nimesikia kuna nguvu zimetoka. Haleluya. Unaweza piga magoti mpendwa, uombe. Tunapoomba na wengine wanaomba, maombi yako ikamguse Mungu na abadilishe mambo katika maisha yako. Wengine wale wanaomba pamoja na wewe vinavyoomba, lakini maombi yako specifically, wachana na maombi ya wengine. Maombi yako specifically imguse Yesu Kristo, hali ya maisha yako ibadilike. Haleluya. Unaweza jipeana kuangalia kazi ya Mungu, kutengeneza nyumba ya Mungu, uguse Mungu mpaka hali yako ikabadilike. Nĩtũranyitana andũ a Ngai. Unaweza jitolea kwa prayers and fasting, umguse Mungu, hali yako ibadilike. Na wengine wana fast lakini yako arĩa mathematic, wengine waachanwe nao, wewe ushughulikie. Haleluya. Naweza jipeana, toa mali yako kwa kazi ya Mungu, ujitolee, uguse Mungu, hali yako ibadilike. Ndio mũthini wa Bwana. Naweza jipeana katika worship. Tareke ndĩmwĩre, kwĩ worship tu worshipaga. Tokora worship ĩyo rĩ, no worship tunaabudiki, unakuta hiyo worship haijagusa Mungu. Ati nĩ worship nĩ gũthathaiya Ngai agĩrĩire mũrĩa gathigiji wastahili. Kĩronaga nũ ũcio ũrahĩtũka, na angalia ni nani huyo anapita, nũ ũcio wĩ thutha waku. Bwana Yesu atusaidie sana. Halo, astahili urĩte ritho ũguo, kĩroraga nũ waingĩra nũ ũtanaingĩra kanitha, kiangalia nani ameingia nani hajaingia kwa kanisa. Wastahili. Hiyo haitagusa Mungu.
Lakini kuna vile unaweza worship. Hallelujah. There is a way you can worship God. Umuguse, anaabudiwa na watu wengine, lakini worship yako imuguse Mungu, ibadilishe mambo katika maisha yako. We are worship. Wasta. Yani ukore na ni uturirie maru. Maria, ukute hata umepiga magoti hapa mbele ukiendelea na worship. Wastahili. Hata umelala chini hata ukumbuke kujaoshwa. Wastahili. Bwana Yesu atusaidie sana. Hello. Let us touch the Lord to tap the anointing for deliverance from those difficult situations that we are going through. I repeat, let us touch the Lord with our services, with our prayers, with our praises, in each and every way until we touch God to change the situations of our life. Mwanamke akapona na shida yake ikaondoka. Kwa sababu nataka nimalizie nishikanishe haya yote. Njia ya kumgusa Mungu ni kupitia kwa worship kama vile nimesema, kupitia kwa praises. Worship, worship kama Mary. Tuita Mary. Mary alienda akaanguka miguuni mwa Yesu, mara ako kwa shughuli zingine, lakini Mary amekatalia pale miguuni mwa Yesu. Tunajua huyu Mary tu ameenda kwa miguu ya Yesu, ako na chupa ya mafuta amemwagilia miguu ya Yesu, amepakusa na nywele yake. It is a kind of, amemwaga machozi, ameosha miguu ya Yesu na machozi. It is worship. Sema worship. Yaani amemimina moyo wake kabisa pale miguu, mpaka Yesu amesema huyu huyu takaliganira, huyu hatawahi sahaulika. Mahali popote injili itahubiriwa. You can praise God until you touch him. Mungu akaguswa na Daudi amesifu. Ati no kugosha turagosha. Na hivyo wina magoti matano mwili. Halo? Daudi alisifu kwa zote akatoa zote katika hali ya sifa. Halo? Tiga gũtinda ũkĩrora arĩa angĩ, wacha kuangalia wengine unaposifu. Akorwo twoiga athuri marũge rũga. Haleluya. Kiwa tunasema ni kumchezea Yesu, mchezee, wacha kuangalia wengine. Wacha biashara yako na Mungu iwe ni ya biashara yako na Mungu, sio biashara yako na watu wengine. Kwa hiyo ikiwa ni kusifu, wewe sifu kabisa mpaka umguse. Kama Daudi alisifu mpaka nguo zikatoka. Haleluya. Tuna huyu naye anaitwa Suleimani. Alipeana mpaka akagusa Mungu kupitia kwa kupeana kwake. Solomon. Arutire nĩ tũrathomete ũhoro ũcio hĩndĩ tulisoma hiyo maneno wakati mwingine. Vile alitoa mara ya kwanza mpaka usiku Mungu Ngai akĩmumĩrĩra ũtukũ akĩmũria Ngai ũkwenda ngwĩkĩre atĩa? Let us give until we touch God through our giving. Ngai agagũce ũkerutĩra unajitolea mpaka Mungu anakutembelea usiku na ndoto. Anakuuliza unataka nifanye nini na wewe? Nikufanyie nini? Tunajua mwana alitokelezewa Samson, Suleimani alitokelezewa mara pili. Mara ya kwanza akasema nipe hekima. Kwa Mungu akamwambia akai unadwa kwa maundu manene hata uombi mambo makubwa hekima. Nami nimekupatia hekima, nimekupatia utajiri na hata maadui wako nitaonana na wao. Akatoa mara nyingine ya pili, Mungu akamtokelezea. Praise be to God. Wacha tutoe, tujitolee mpaka tumguse Mungu kwa vile tunavyojitolea na mali yetu kwake, mpaka anafurahia kwa vile tunavyojitolea. Tuna mwanamke Mshunami alijitolea mpaka akagusa Mungu. Tena mundu kuhutia Ngai. Nabii wa Mungu ametoka amemuuliza, "Wewe mama, ukitaka nikufanyie nini?" Anamwambia mimi niko sawa katikati ya watu wetu, mimi sina shida. Mpaka na pia naulizia, inabidi aulizie, yu mtu tunaweza kumfanyia kitu gani? Haleluya. Kasemekana ni wazee pamoja na bwana wake na hawana mtoto. Nabii amemwendea, Na mwaka ujao wakati kama huu utakuwa unanyonyesha. Na ikawa namna hiyo. Let us touch God through our giving. Sisi tunajua hiyo mifano yote, mpaka mfano wa Abrahamu. Ameona malaika wa Mungu wale watatu wanapita, amewakaribisha kwake, amewachinjia, amewalisha, amewashughulikia mpaka Mungu amefurahia. Nimwambia na pia mke wako mwaka ujao wakati kama huu, ile ahadi mbele ya turaboragia Ngai na rĩu Ngai rĩ, na sasa Mungu itakuwaje mali yangu yule atakayerithi ni Ziba mtumishi wako? Lakini wakati alipojitolea kupeana na upendo ule, Mungu akazungumza. Kamwambia sasa, ile ahadi nilikuambia, lile ombi ambalo umekuwa ukiomba, mwaka ujao wakati kama huu mke wako atakuwa ananyonyesha. Mpaka Sara anacheka. Hiyo miaka yote Ngai atwĩragĩra rĩ, nĩ maũndũ mangĩ no Ngai atũraga atwĩragĩra na no agakĩhingia kweli. Ngai agĩtwĩraga atwĩragĩra atwĩragĩra. No ũrĩa aratwĩrĩra noguo anga maũndũ marahĩtana makĩria saitani ahotwo. Sema shetani ashindwe. Lakini Mungu ni mwaminifu, hutimiza. Sema Mungu hutimiza. Akatimizia Abrahamu kwa maana amemgusa kwa sababu kupitia kutoa. Hallelujah. We touch God through number one, our service. We serve God and we serve the anointed one of God. Tunamtumikia Mungu na tunatumikia wale ambao wamepakwa mafuta na Mungu. Tarikarikia ũcio hakuhĩ nawe mwĩre atĩrĩrĩ, hebu niongee huyu aliye karibu na wewe. Mwambie hii njia tunamtumikia Mungu, hii njia inamgusa Mungu. Mnigonga huyu aliye karibu na mwambie kupitia kwa hii njia tunamgusa Mungu. Hallelujah. Ndeithia ũguo thĩinĩ wa Mwathani. Ndeithia wega thĩinĩ wa Mwathani. Nĩngwendete thĩinĩ wa Mwathani. Ta tungatĩra Ngai nginya ũmũhutie. Ũhutie ngoro ya Ngai na kũmũtungatĩra. Na ũratungatĩra Ngai atĩa? Unatumikia Mungu namna gani? Praise be to God. Wakati unahudumu kwa kanisa, unamtumikia Mungu. Wakati unajitoa na moyo wako wote hapa mbele kwa worship na praises, unamtumikia Mungu. Wakati unakuja unaangalia hapa na pale panahitaji kutengenezwa hivi na vile, unamtumikia Mungu. Mtumikie Mungu, umguse kwa kumtumikia. Praise be to God. Tena unatumikia wale ambao wamepakwa mafuta na Mungu. Niko na mfano wa huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha. Elisha akashikana na Elijah. Soma katika kitabu, wakati wako si sahi, wakati wako usome katika kitabu cha Wafalme wa Pili, mlango wa pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka 14. Wakati Elijah alipomuita Elisha, najua kana akimbatithirie rĩtwa rĩu manyitana nake kana rĩake, sijui kama hiyo jina ilikuwepo ama alibatizwa aliposhikana na yeye. Halo, kwa maana hiyo jina inakaribianaga sana ama hata inatutatiza, si ndio? Elijah na Elisha. Elijah akamuita Elisha wasaidiane kwa kazi ya Mungu na wakashikana. Kwa hivyo Elijah anapoenda kila mahali, Elisha anabebea yeye nini? Anabebea yeye mkoba wake ama anabebea yeye Biblia? Mwathani Ngai arotũteithia. Halo. Wakienda mahali wameenda, Elisha anahakikisha amechukua viatu, amepiga rangi viatu vya Elisha, amepiga rangi viatu vya Elisha, vya Elijah. Niguo ũrĩa kiugo kĩu gĩcaga mwĩcirie mabatithanagia hĩndĩ ĩyo. Mwathani Ngai arogocwo. Ndeithia ũguo thĩinĩ wa Mwathani. Akamtumikia mpaka wakati mwingine anamwambia rĩngĩ akamũiguagĩra tha. Tena mũndũ ndikwenda kũiguĩrwo tha ũhoro-inĩ wa gũtungatĩra Ngai. Ngeithia ũguo thĩinĩ wa Mwathani. Usinihurumie kwa mambo ya kumtumikia Mungu. Wacha nimtumikie nani?
Kana korwo ti ũguo reke tũtige kuga gũtungatĩra Ngai, ona gũtungatĩra ndungata ya Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ona mũtikoige atĩ nĩ kwĩyonania rĩrĩa ndĩratungatĩra ndungata ya Ngai. Ninapomtumikia mtumishi wa Mungu si kujionyeshana. Mimi ninajua kile ninafaa. Wale manabii wengine wanajaribu kumzuilia, wanamwambia si wachane na hii sijui nini. Anasema hapana, ninajua vile ninafaa. Na akaendelea kumtumikia Elisha. Serve the anointed of God and you tap the anointing. Ukisoma Biblia vizuri, ile miujiza iliyotendwa na Elija, Elija aliyeitisha moto ikachoma madhabahu, Elija aliyosimamisha mvua miaka 3.5, ile miujiza alifanya gwĩtagwo nĩkĩ? Nĩ shatu. Elisha alifanya mara mbili ya Elija. Elisha ariũkagia nginya mahĩndĩ make me kaburi-inĩ, akariũkagia andũ. Tũranyitana andũ a Ngai? Kwa sababu ya vile alivyoshikana na Elisha, akamtumikia, akatapu that anointing. Alipokuwa naenda alimwambia, nataka upako wako mara pili. Kiwa unataka nguvu za Mungu zifanye kazi kwako, serve God, even serve the man of God. Serve the anointed of God. Yule amepakwa na Mungu, kubali kumtumikia mpaka dakika ya mwisho. Ndio mthini wa Bwana. Na hii this does not apply kwa kanisa tu na kwa mchungaji. Ona nyina alio ni kuandikitwo. Bosi waku na ndo matikoige nĩ kwĩyendereria, kwĩyendithĩrĩria, mũtungatĩre Mwathani Ngai arogocwo. Acio me igũrũ rĩaku mathĩke hao watu wako juu yako watii. Kwa sababu wacha nikuambie mpendwa, Mwathani Ngai arogocwo. Wacha nikuambie, ukitii huyu ambaye ni bosi wako, unamlazimisha kuendelea na wewe, kwa maana wewe ndiye mtiifu zaidi ya wengine. Rĩu heana ngerekano na mũthuri ũrĩa bundi witũ. Nĩndĩrenda tũrutĩire wĩra mwega gũkũ, tũtikĩmũhũrĩre rũhĩ. E mũndũ wake wa moko atatigaga kũrĩa guothe athiaga. Nĩtũranyitana? E bundi wake wa moko atatigaga kũrĩa guothe athiaga. Nake bundi ũcio rĩ, na nĩ ndĩmũrũmĩrĩire thikũ cigana ũna rĩ, nĩ mwathĩki agathira. Halo? Nĩ mwathĩki agathira. Ndamũkararagia ona hanini. Na agakorwo anjĩrire atĩrĩrĩ, mũthuri ũrĩa kĩarera nengega. Nipeane mfano na yule mzee. Eti kuna mahali walikuwa wameenda kujenga. Akaambia jamaa mwingine amsaidie sijui kuvuruta hii sijui ile kurumara wakati wanapiga nini plasta, amsaidie na kuchapa chapa sijui nini. Yule jamaa amemwambia na kuzipa mawe ikiwa imepangwa na imewekwa kafio, kuizipa ili ishikanishwe na simiti, mwekera thimiti. Ndio tunanyitana. Eti yule jamaa akamwambia mimi sitakufanyia kazi ya na na insight wale wengine wa mikono, eti sasa mkifanyia mafundi kazi yao nao watafanya nini? Anakataa. Mliendelea naye ama hamkuendelea tena? Wekire atia? No utiganire nake. Nĩtũranyitana. Aranjĩra mũthenya ũngĩ kuna mtu alifukuza kukiwa saa 7 kwa sababu ya rũng'athio. Wacha nikuambie, hata wewe ambaye umeajiriwa, yule ambaye ni boss, halo, hata ikawa haujaajiriwa kwa hiyo kazi, ukisikia amesema na nitaigua ta ndanyota, nitaigua ta ndeka atia, ndaigua ta ndanyota. Ukisikia amesema hivyo na hajakwambia muletee maji, na hujaajiriwa uwe unamchotea maji ya kukunywa, enda na kikombe kwa mfereji, ni kama ni yako unachota, chota na umuletee. Najua na wewe ukianyota ndio utahio maku makunywa. Sasa ukinyota utaenda uchote yako ya kukunywa. Hello? Therefore, if you want to tap that anointing ya ukubwa ambao ako naye, kwa maana hiyo ukubwa ako naye haiko na hiyo ukubwa kwa sababu yake, ni Mungu amefanya awe mkubwa wako huko kazini. Lazima umtumikie ikiwa unataka kwenda another level. If you want to move to another level, and if you want to be greater than him or her, nĩtũranyita kũrĩa ndĩroiga?
Do you want to be greater than that person who is senior than you? Serve that person and you will tap the anointing and you are going to be great in the name of Jesus. Rĩu gũkinyotete na ndikũreheirwo maĩ nĩguo mũthĩinĩ wa Mwathani. Nisalimie hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Hello. Namba 2, njia ingine ya kutumia ya kutapu that anointing ni kukaa karibu na huyo mtu. Mũndũ ũcio waigua nĩambararĩtio nĩ Ngai, ndũkamũtige, ndũkamũreke ikinya, usiachilie yeye. Elisha aliendelea kukaa karibu na Elijah wakati wote. Leo ni kwa fellowship, lazima nikuwe karibu na askofu na mafuta. Haleluya. Leo ni kwa Tareke mimi nimerealize no niguo ngũgeitha Ngai ũguo ngĩkwĩraga shake the shake up na ngakuhagithe hagabu. Hiyo sheki kuna upako ninaachilia kwako. Nĩtũranyitana. Kwa hivyo hata tukimaliza ibada, wewe nitafute tu unisalimie, uguse no kuhutia gĩcũrĩ kĩa nguo. Halo, kageithio ũguo gĩoko kĩu ũkoiga na niĩ nĩndĩregwatĩra maguta maya. Hii mafuta ambayo inaitaka fasting katoroni, na mimi ninajaribu kuenda sipataki hiyo nafasi. Hii mafuta ninaipokea kwa jina la Yesu Kristo. Mwathani Ngai arogocwo. Na ninatoka hapa na uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nisalimie hivi hewani kwa jina la Yesu Kristo. Halo. Siku nyingine nimetoka kwa maombi, nimekuja nimeingia nyumbani. Kukawa kuna watu wanafanya kazi hapa. Nikitaka kutoka, mama zake akaniambia hapana, kwanza usitoke kabla utuombee. Nikajua mimi ngimenya nĩmaramenya hitho ya maguta. Mwathani Ngai arogocwo. Tondũ ndathiĩ nĩmekũgayagaywo. Tũranyitana. Halo? Halo? Tap that anointing. Tap that power. Na to ũguo tu. Ona mũndũ ũngĩ wambararĩtio nĩ Ngai. No noguo nyina Samuel gũtwĩraga kũhoera mũthamaki. No korwo kũhoera mũthamaki, ũhoere mũthamaki wa bũrũri, ũkũhoere mũthamaki. Unaombea mfalme wa taifa, unamuombea, unamuombea. Wengine wanapomuita kasoko, wewe unaendelea kumuombea. Hiyo kumuombea kunafanya huyo mtoto unakuwa naye hapo akuwe mtu great. Praise be to God. You are tapping that anointing. Kwa maana huyo mtu tunanyitana andũ a Ngai. Kuna mtu alikuwa ananiambia tuko town tukipita pita mahali. Ananiambia Bishop, nyewe wewe mũndũ mũnene mũno Ngai ambararĩtie mũno tondũ rĩrĩ. Na Ngai ni mwega akanyitithania na Mungu ni mwema amenishikanisha na wewe. Hawa watu wote ambao unaona huku wanaendesha pikipiki, wanaendesha magari, tuko town center. Hawa watu wote wanatembea huko. Huyu mtu ulikuwa umekaa karibu na yeye, mkapigwa picha pamoja. Ni yeye ndiye kiongozi wao wote. Bwana Yesu asaidie sana. Halo. Kwa hivyo kukua karibu na mtu kama huyo ambaye ako senior namna hiyo, hata wewe pokea, unafaa kuwa umepokea upako wa kuwa senior kwa dunia katika jina la Yesu Kristo. Mnanishika vile ninasema? Kwa hivyo unapomuombea unaombea hiyo kumuombea kuna draw that anointing. Pengine itafanya mtoto wako hata ikawa hata kuwa president akuwe mtu mkubwa na mtu wa kimataifa katika jina la Yesu Kristo. Therefore, hata kukaa karibu na mtu na kumsalimia, na kumugeithia, kamwira nĩndegwatĩra maguta maya, nĩndegwatĩra ũnene ũyũ, ninapokea hii uongozi, ninapokea hii mamlaka ambayo uko nayo. Nĩtũranyitana? You tap that anointing. Gĩthiĩ ũguo thĩinĩ wa Mwathani. Mtumia no touch, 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 touch Jesus until your life changes. Maũndũ maku macenjie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ya mwisho, na hiyo nikisema mambo ya touch nimezungumza kuhusu huyo mwanamke. Ya mwisho, don't fight the anointed one of God. Soma katika kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wa mlango wa 16, 17 to 22. Na usome Samueli wa kwanza 26, 7 to 25.
Wewe kuona vile Daudi alipopakwa mafuta na ikasemekana atakuwa mfalme, hakufanyika mfalme hapo hapo. Mara ya kwanza alienda akawa anamhudumia Daudi, agĩtũra atungatagĩra Daudi, akamuhũragĩra ngita, na hiyo kumchezea gita ikaachilia upako. Sema kuachilia upako. Ikawa inamuandaa kukuwa kiongozi na kukuwa mfalme. Maandiko inasema alipokuwa amepata nafasi pale mlango wa 26, amepata nafasi ya kuangalia, na wale maaskari yako nao Daudi wanamwambia, si huyu Sauli yenye mwenye anakipizana na wewe anataka kukumaliza, situmalizie yeye. Akamwambia, we dare not touch the anointing, usijaribu kugusa mpako wa mafuta wa Mungu. Huyu ambaye amepakwa na Mungu hafai kuguswa na mtu. Usipigane na yule Mungu amemuinua. Daudi amemwambia yule walikuwa na yeye, huyo mmoja wa askari, pengine Mungu mwenyewe atamaliza yeye, apigane na yeye, ama agonjeke akufe kifo cha kawaida, atuondolee yeye, kwa maana alikuwa amewasumbua sana. Lakini sisi hatutapigana na mpako mafuta wa nani? Don't touch the anointed of God. Don't fight the anointed of God if you want to prove the anointing. Kiwa unataka kunyonya upako, unataka kunyonya nguvu, unataka kupokea huo upako na hiyo nguvu, usipigane na mpako mafuta wa Mungu. Nĩtũranyita? Ona hũra, ona gwĩka ũru, ona hũrana nawe, we mũtigĩre ũ, we mũtigĩre Ngai. To kũhũra maguta ma Ngai nĩ kwĩhũra na nĩ kwĩnina. Mwathani Ngai arotũteithia. Mwathani Ngai arotũteithia. Kũhũra ũrĩa wambararĩtio nĩ na to kanitha-inĩ, to mũhunjia tani, sio mhubiri kama mimi peke yake, sio kwa kanisa tu, hata na huko nje. Hiyo bosi wenu akiinukiwa na wengine, wewe usimuinukie. Huyo rais na kiongozi akipigwa na wengine, wewe acha kumpiga, maana ni mpako wa mafuta wa Mungu. Hau tondu Ngai nĩamwambararĩtie akamũiga kĩrathi-inĩ kĩrĩkũ? Mũtigĩre Ngai. Ngai adiru na Ngai adiru nake. Ngeithia ũguo thĩinĩ wa Mwathani akorwo nĩ mũranjigua. Nisalimie hivyo kwa jina la Yesu ikiwa mnanisikia. Daudi akamwambia hapana, wachana na yeye. Wakachukua silaha zake zingine wakamuondokea, wakaenda na ile ingine, wakamuita Saulo, Saulo, sasa unasema unaniitana na mimi, zile silaha zako ziko wapi? Hii ni ile silaha yako. Akakari tondu akorereirwo akomete, alikutwa akiwa amelala, na nĩmangĩamũninire akome. Na hivyo nĩ Daudi arateng'era na kibisa Daudi amuue moire indo cia mbara na mũtiamũhutirie, makĩmũtiga mage. Naye Daudi kwa sababu ya kuchunga the anointed apigani na mafuta ya Mungu, naye Mungu akampigania Daudi. Praise be to God. Don't touch, don't fight the anointed men of God, the anointed one of God. Unafaa uwashikilie, uwaombee, na wakitumiwa na shetani kupigana na wao, na wewe waachie Mungu. Na ndukahũrane nao na mahũrana nao. Wakipigana na wewe usipigane na wao. Nisalimie hivyo kwa jina la Yesu. Hallelujah. Mimi ngũhoya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Mungu akusaidie kuinuka. Na uambie Mungu nisaidie nikuguse, ndeithia kũhutia Mwathani. Tũrũgame na igũrũ tũrĩkie. Tũrũgame na igũrũ tũrĩkie. Tusimame tumalizie. Uombe Mungu mwambie nisaidie. I want to touch you with my deeds. I want to touch you through my worship, through my praises, through my service. I want to touch you, God. Naomba nikanyonye mafuta na upako, nikaenenda nikiwa na upako na nikiwa na nguvu, nikaenenda nikiwa na mafuta ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Pray, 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 pray somebody. Pray for the anointing of honor, for the anointing of God. Omba nguvu na upako wa Roho Mtakatifu. Omba nguvu za Roho Mtakatifu. Omba upako wa Roho Mtakatifu na uwe juu yako katika jina la Yesu. That you may receive anointing. That you may receive anointing to change the situations in your life.
Maũndũ mahĩtanĩte mũtũrĩre-inĩ waku, kama vile huyo mwanamke alikombolewa na wewe ukakombolewe tokana na zile shida unazipitia katika jina la Yesu Kristo. Ambia Mungu, nisaidie nitende matendo yatakayokugusa na kufanya maisha yako ibadilike, maisha ya watoto wangu ibadilike, nikajitolee kwako kwa njia itakayokugusa na kufanya kazi zangu zibadilike, hali yangu ya kifedha ibadilike katika jina la Yesu Kristo. Nisaidie nikutumikie kwa njia itakayofanya maisha yangu ikombolewe, maisha yangu ibadilike katika jina la Yesu Kristo. Help me dear Lord, help me dear Jesus, help me King of Glory. Nisaidie ewe Bwana, ona niendelee hoera. Hata mimi niko hapa kwa madhabahu, ninajiombea siku ya leo, Mungu akanisaidie nikafanye yale mambo yatakayomgusa Mungu, yatakayogusa Jehova mpaka hali ya maisha yangu na ikabadilike katika jina la Yesu Kristo. Somebody pray, somebody pray, somebody pray, somebody pray, somebody in the house. Pray, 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 somebody. Pray, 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 somebody. Omba, omba kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Jiombee, ombea maisha yako, ombea huduma yako, ombea kazi ambayo Mungu amekuitia kwa haya madhabahu, na ili ukamtumikie Mungu kwa njia itakayobadilisha hali zote nzito ambazo unazipitia katika jina la Yesu Kristo. Pray, pray, pray somebody. Ni mambo gani yanakutatiza? Touch God until you are delivered from that sickness. Touch God by committing yourself into serving Him, into pleasing Him, into praising Him, into worshiping Him in the name of Jesus Christ. Kwa dakika chache nikiomba, unapoinua hata sadaka zako, unapoinua mafungu yako ya kumi na kusogea hapa kwa madhabahu na kujiombea siku ya leo. Mungu, ninapotoa mafungu yako ya kumi, wacha ikawe ni njia itakayokugusa na kubadilisha maisha yako na kunikarababoshendarababosaya rikayandarababoshandai. Ingĩhoya bamĩrĩ ciothe, ũkĩana bamĩrĩ yako, ũkĩana ciana ciako, ũkuĩte basha yaku ya gĩcunjĩ gĩa 10 na kũrũma na irio cia kĩgongona-inĩ, ũke nacio haha mbere, wĩthaithanĩre na ũthaithanĩre bamĩrĩ yako. Ngĩkũhoera onawe wĩhoere, ninapokuombea hata wewe ujiombee katika jina la Yesu Kristo. Unapoleta mafungu ya 10, unapoleta hizo chakula cha madhabahu, unapoleta hiyo mali yako kwa kazi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele pamoja na familia yako, nikiomba nitumie muda mfupi kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Katika.